Wanaharakati TV.
What's up Tanzania, jina langu ni Emy Mwaipopo kutoka Wanaharakati TV. Leo nimetembelea kitaa cha Manzese hapa maeneo ya Tip Top. Nimekuja kuwafuata wasanii wa Bongo Flava ambao ni Raph Tz pamoja na Rich Kiss ambao wataenda kuzungumzia masuala mbalimbali yanayohusiana na burudani. Watazungumzia nini? Kwa nini wako kimya kwa muda mrefu kidogo? Nini? Ngoja niwafuate ndani tucheki wanazungumza nini kuhusu muziki wa Bongo Flava.
The Don Records.
Call me Rich Kiss Lover Boy. It's TZ tena. Rough. Ya moyoni yo. Woza.
That is my feeling fire, fire.
I'm the one man army, King Toka Banda, TZ Rough, Batonami wanasanda.
Kama nilivyokuambia kwamba nitakuwa na wasanii ambao wanangu sana. Hapa niko na Raph Tz pamoja na Rich Kiss ambao wataenda kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na muziki wao wa Bongo Flava. Mambo vipi Raph Tz?
Mzuka mzuka.
Mambo vipi Rich?
Poa.
Mbona kinyonge?
Kinyonge hii? Shawaka.
Ushawaka tangu saa ngapi?
Mapema tu.
Mapema tu.
Asubuhi.
Asubuhi. Mpaka sasa hivi saa ngapi sasa hivi?
Unajua saa ngapi sasa hivi? Hii ni asubuhi mzee.
Sasa hivi sio asubuhi, jioni.
Hii asubuhi wangu.
Kwako asubuhi. Ndio kumekucha.
Yes. Yeah.
Okay. Asikufahamu wewe Raph Tz. Raph Tz ni nani?
Asonifahamu. Nashukuru wengi wananifahamu kwa watu ambao wanaangalia angalia TV, watu wanaopita Instagram, YouTube na kila kitu.
Kwa faida yale ambao hawakufahamu.
Raph Tz ni jina, ni kama AKA, lakini jina langu kwa kifupi mimi naitwa Raphael. Ni msanii tuseme wa Bongo Flava, ni rapper, nafanya hip hop, lakini pia na shughuli zangu nyingine ambazo nafanya na studio inaitwa The Don Records na vitu tofauti nafanya. Kwa hiyo hivyo. Siku hizi unajua tutafutani ile kwamba kutaka kujua fulani anakaa wapi, sijui unaangalia nini anafanya, basi unamjua Raph Tz.
Na kwa nini ni hip hop na sio zile za kubana pua?
Wabana pua wako wengi sana, kwa hiyo tumeamua at least tujiingize kwenye kitu kingine, labda tuone kama tutafanya kitu tofauti. Yeah.
Lakini tangu miezi 6 iliyopita hujaachia ngoma nyingine, uliachia audio na Suma Mnazaleti. Kwa nini ni muda mrefu afu na kwa nini Suma Mnazaleti?
Unajua game lina timing. Huwezi ukawa unatoa tu ngoma zitakuwa haziendi, umeona eh? Kwa lazima uangalie timing, lazima ucheki watu wako wa media, lazima ucheki watu wako wa karibu ambao nao wamefanya nyimbo, kwa sababu lazima mpeane nafasi. Game wote tunaiangalia, kila mtu anawania kutaka kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo mnapeana nafasi katika mziki, kwa hiyo unasema okay, ngoja niachie labda nyimbo hii sasa hivi ndio ina suit, au nifanye sasa hivi au nifanye hiki na kile, lakini kuna nyimbo nitaiachia, lakini kwa hiyo nilikuwa naangalia kwanza upepo umeendaje, alafu maisha mengine yataendelea. Na hiyo ya kwa nini Suma Mnazaleti, niseme hiyo nyimbo sio mpya, nilifanya muda mrefu kidogo, ila nikaona Suma unajua aliachia nyimbo hivi kati na Young Lunya, nikasema hebu ngoja niteleze humu humu. Yes, kaachia ngoma na Young Lunya na mimi naachia dundo langu ambayo nimefanya naye. Kiukweli, kwa hiyo yeye wakati anaendelea kupromote ngoma yake na mimi yangu ikawa inatembea, kwa hiyo nafuata upepo huo.
Eleweki, mefunga breki, naishi kwa kubeti, mimi ndo naishi kwa cheki, eti marafiki kumbona ni snitchi, lafu wake kwa mbona nitangazi.
Kama unavyojua Raph Tz, unajua kwenye muziki kuna mambo mengi sana ya kuibiana na kutapeliana. Wewe ushakutana na swala ambalo mtu yoyote msanii ambaye jina lake kabisa unaliona Facebook kwa labda kwenye mitandao ya kijamii, ushawahi kumtumia pesa akwambia ufanye naye collab afu baadaye kutokea afu akawa sio yeye?
Hayo mambo yapo. Wakati kipindi cha nyuma wakati naanza game, japo sio vizuri sometimes kuongelea watu ambao labda wamefariki au nini na nini, lakini kuna kipindi nilikuwa nawasiliana na Marehemu Godzilla. Kuna nyimbo yangu nilikuwa nataka kufanya mimi Godzilla na Darasa. Sasa nikawa nimemwomba Godzilla kufanya naye ngoma, kumbe namba nilikuwa natumia kuchat naye nikijua ni yeye, kumbe sio yeye. Nikamtumia pesa, at the end of the day ile ngoma haikufanyika. Lakini pia nishawahi kuwasiliana na namba nyingine baadaye tena huko nikajua ni Mwana FA na picha yake na unachati naye vizuri, lakini kumbe sio Mwana FA. Kwa hiyo tunasema nadhani wasanii wakubwa wawe makini kidogo, kwa sababu kuna watu wanatumia namba zao na wanatumia majina yao kujaribu kuchat na watu, na inaweza ikawaletea shida au picha mbaya, wakatapeliwa watu kwa kutumia majina yao.
Na kwa sababu unajua mtu akiangalia Facebook labda anamuona kabisa huyu labda huyu ni Godzilla kabisa, au anamuona huyu ni mtu fulani, mwisho wa siku unakuta sio yeye. Sasa utaprove vipi sasa hivi umeprove kwamba haujai kutokea tena hicho kitu, au umejifunza nini hapa?
Kitu nachokifanya sasa hivi sipendi sawa, hata kama nitapata mawasiliano ya yule mtu na kuwasiliana naye, lakini naona ni bora kukutana naye face to face. Tutaongea katika simu, lakini napenda kumfuata mtu face to face, alafu ndo hata kama tunapeana hela kwa ajili ya kazi, kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo nimeacha ile mambo ya kusema naamini bwana hii account ya Tundaman, hii account ya Mwana FA, account sijui ya nani. Hicho kitu, kuna account nyingi sana Instagram zimekuwa created afu sio za wasanii. Kwa hiyo watu hata wasanii upcoming wanaokuja wawe makini sana na hicho kitu, kwa sababu yani wataibiwa. Kama mimi nishawahi kuibiwa. Yes, hata producers, kuna kipindi nimemtumia mtu nikijua ni producer T-Touch, nilikuwa nataka ngoma yangu I mix, at the end of the day akuwa Mr. T-Touch. Umeona, yeye nakutana naye ananiambia mimi sijui hiyo hela sijui ni I don't know, labda kama alikuwa anatumia namba baadaye akabadilisha, sijui, na kusema kwamba ile hela sio yangu, lakini hivyo.
Katika wasanii wa hip hop yupi ambao unamkubali unaona huyu the best, natamani yani hata siku moja nitoke naye nifanye naye ngoma moja ambayo itasumbua sana dunia, ni msanii gani?
Mimi naona the best one, best rappers au hip hop artists wa Tanzania wako wengi, umeona, lakini mimi natamani kufanya kazi na ma legendary kama sasa hivi Professor J, japo tulisikia anaumwa, my wish ningeweza kufanya naye kazi hata moja, au Fid Q, umeona wale ambao hawa sasa hivi sawa wana rap, sio kwamba sio wasanii wazuri, lakini ukifanya kazi na legend ni kitu kizuri sana. Hata siku si nyingi nimejaribu kuwasiliana pia na Afande Sele, ni mtu wangu kidogo wa karibu, ili kufanya naye ngoma fulani, lakini Afande anaonekana yuko tight up sasa hivi kama anaumwa, kama sikosei, nikiangalia kwenye Instagram yake naona yuko hospitali. Kwa kuna vitu hivyo, kuna hizo changamoto, Professor anaumwa, Afande anaumwa, Fid Q yuko busy na mambo ya kutengeneza industry ya music sijui nini na nini, vitu kama hivyo, lakini ma legend ndo napenda sana kufanya nao. Napenda chorus za QJ. Ni one of the best music artist ambao walifanya vizuri sana kipindi kile cha Wakali Kwanza. Anasema umenifanya chizi, kwako nimedata kichizi, kwenye level hizi kwako hawafiki. Napenda ile chorus. Mimi nili rap mule ndani, lakini sio style ambayo napenda ku rap. Ni QJ alifanya ni rap hivyo ambavyo yeye anaona natakiwa ni rap, lakini sio style yangu napenda. Mimi napenda zaidi chorus ya QJ kwenye ngoma yangu, lakini napenda chorus ya QJ. Yes.
Ngoma zako unahisi zinasikizwa sana mtaani au na watu wa aina gani? Mashabiki zako?
Sijui nisemeje. Unajua muziki umebadilika na ngoma sasa hivi huwezi ukasema sana mtaani, ndio maana tunatamani kupambana zaidi ngoma ziwe kwenye mitandao ya kijamii huko, si ma Spotify, wapi sehemu tofauti tofauti, ili ngoma zifike mbali zaidi, kwa sababu yale ya mambo sawa, tunasema lazima kwanza ukubalike nyumbani, lakini hao watu wa nyumbani au watu tunaishi nao mtaani wanaweza pia wasikusaidie ngoma zikafika huko mbali hivyo. Kwa hiyo wa mtaani sawa, kweli tunaishi nao na ngoma wanazo, lakini sasa hivi muziki umebadilika na wewe lazima ubadilike kwenda na move ili ngoma hii pande zaidi.
Mpaka sasa Raph Tz una nyimbo ngapi huko mjini YouTube?
Huko mjini YouTube nina ngoma kibao sawa, lakini yani nina ngoma kibao kwa sababu nimeanza muziki kitambo, japo mwanzoni nilikuwa nafanya muziki just for fun kwa sababu nilikuwa na mambo yangu na muda mrefu sana. Japo I was not that serious, eh? Sikuwa na serious sana kwenye kufanya game sababu nilikuwa na mambo mengine nafanya, lakini nina ngoma nyingi nimefanya na wasanii wengi, mastaa na ma underground, watu ambao nilikuwa nao mtaani naanza nao muziki, nimefanya ngoma nyingi.
Kwa this time unataka kuwa serious?
Yeah, nataka kuwa serious sasa, muziki unilipe kama wengine unavyowalipa.
Kwa nini sasa hivi?
Kwa nini sasa hivi? Nimeona muziki unalipa. No, nimeona muziki unalipa kipindi kile kama nafanya si game. Muziki haulipi kiivo, yani mtu atafanya awe maarufu tu, lakini sasa hivi unaona kabisa watu wanabadilika. Si unaona kina Harmonize, kina Diamond, maisha yanabadilika kwa sababu ya muziki. Yes, eh. Na watu wanapata hela huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa ukifanya pia serious kitu chochote, manake wanasema ukiweka effort kwenye kitu chochote lazima kiende.
Kwenye mitandao yako ya kijamii kwa mfano Instagram. Instagram ina watu wengi wanaipenda. Wewe uko umeweka nguvu sana, mtu akikutumia message unaweza kaiona kwa haraka. Au mfano shabiki.
Yeah, naiona kwa haraka, lakini washabiki wengi wanapenda simu, unajua. Wanapenda kupiga simu, hawapendi sana kwenda. Unajua mashabiki wengi tunao mtaani, hawatumii Instagram sana. Simu yani wanapenda uwe na simu au hasa huko YouTube ndo hatari, kwa sababu unampa mtu linki anakwambia labda umemtumia linki na just ka clip tu kidogo aangalia, afu mtu anakwambia mbona hii clip fupi? Maana yake inakunotify kwamba mtu hajaingia kwenye linki kwenda kuangalia kazi yako yote, anasubiri ile clip tu aangalie basi.
Raph Tz, tofauti na muziki, umesema kuna shughuli nyingi unazifanya. Hizo shughuli ni zipi hizo shughuli?
Kwanza mi niseme ni graphic designer. Napenda kufanya editing sana kwenye mambo ya Adobe Photoshop. Kwa hiyo napenda kudili na vitu kama hivyo. Ehe. Alafu pia lakini sasa hivi pia nipo najifunza production kidogo ya music kwa sababu Imekuwa sometimes unaweza ukawa na idea unataka kufanya, alafu producer anakuwa yuko busy. Kwa hiyo unaamua, kwa nini sijaribu mwenyewe? Kwa hiyo hicho kitu pia nakifanya. Lakini apart from that nina studio yangu kama nilivyokuambia mwanzo. Mimi na studio inaitwa The Don Records, kuna maproducer, japo mimi mwenyewe naanza kujifunza.
Na wasanii wanakuja wanatengeneza ngoma kama
Wasanii wengi washakuja, wasanii kina Pima Wenge, washakuja Mzee Zailizolo, washakuja Mr Blue, wasanii wengi, na tunategemea wasanii wengi kuja na maproducer wengi wakubwa kuja. Na ziko kazi nyingine ambazo sometimes sio vizuri kuzi expose kwa jamii inazozifanya.
wakati ukifika.
Wakati ukifika kila mtu atajua.
Basi umetisha sana Raph.
Na mimi salute sana na washukuru sana wazee wa harakati, wanaharakati kwa kweli kwa kuja, manake nimeona kama surprise kuja kunitembelea mtaani kwangu nini studio nini. Nashukuru, msisahau lakini kupita pita studio, muangalie mazingira ya studio kidogo, inaweza ikawa one of the promo mpite kwa.
Tutapita.
Nashukuru sana.
Thanks for your time bro.
Pamoja sana.
Kama nilivyokuambia mimi nazama studio kwa Raph Tz ambapo anafanyia mziki wake na anasema kuna wasanii wanaingia humu. Je, ni kweli? Mimi nazama ndani. Mambo vipi?
Poa.
Wako.
Safi.
Shwari.
Fresh.
Mbona kinyonge?
Amna. Kawaida.
Okay, mambo vipi?
Da bwana poa.
Shwari.
Fresh.
Unaitwa nani?
Bwana naitwa Mila Hit.
Mila iti. Wewe umesahau kuuliza jina wewe nani?
Asmani Yusuf.
Sasa kama alivyotuambia Raph Tz kwamba ana studio yake, sisi tunataka tuitazame studio Raph. Nipe maelekezo, mimi mgeni.
Bwana, studio yetu ndio hii hapa kwa sasa. Kama unajua studio, unajua vitu vya kukamilika ni mnaona kuna keyboard hiyo kinanda hapo na speaker hizo mbili kubwa za Behringer au vipi? Na mic hii hapa pia Behringer ya B2 na sound card hizo hapo mbili na mic nyingine ambazo ziko tofauti. Umeona? Kwa hiyo studio kama studio kwa hapa ilipo hivi inakuwa imekamilika. Yeah. Hapo huwezi kusikia hapo, kwa mfano si unasikia? Hapo kuna mtu alikuwa ana record, kuna biti amefanyiwa, alikuwa ana record nini na nini. Producer ametoka kidogo anaitwa Cyril, pia producer mwingine anaitwa Mchaji, lakini ametoka kwa mara moja, watakuja, ila kuna mtu alikuwa ameachiwa hapo. Hizo wave wave hizo ndo vocal, ndo sauti zile ambazo mtu anaingiza hapa kwenye mic, inaingia huku kwenye sound card, ikishaingia kwenye sound card inachanganya changanywa, si unajua tena.
Mambo vipi brother?
Safi safi.
Za kwangu.
Poa poa.
Niambie kwa siku unatengeneza ngoma ngapi? Jina lako kwanza, kwa siku unatengeneza ngoma ngapi hapa?
Na okay. Kwa jina naitwa Cyril, but jina langu la kazi ni So Real. Yeah, na kuhusu kazi nategemea, but kama msanii yuko fast anaweza tengeneza ngoma tatu nne kwa siku, yeah.
Wanaharakati TV.